Kakolanya. Nani asiyeomba? Nani asiyeomba? Luis Jose Miquissone, bila shaka huu ni mkwaju wake wa penalty wa kwanza katika uwanja wa CCM Mkwakwani, no doubt. Atafanya nini katika mkwaju huu wa penalty muhimu mbele ya Beno David Kakolanya? Luis Konde Boy Jose Miquissone, Konde Boy Chico Msumbiji. Luis Jose Miquissone anaandika mkwaju wa penalty wa kwanza akipoteza mamoya mlinda mlango Beno David Kakolanya. Ulipokwenda mpira sipo alipokwenda Beno David Kakolanya. Ali Salim sasa, Ali Salim sasa dhidi ya fundi Marouf Tchakei. Magazine hii ni magazine ya risasi za Singida Big Stars. Marouf Tchakei nini atafanya? Mkwaju wa pili wa penalty ipiga Singida Big Stars. Simba wamefunga moja, Big Stars wamekosa moja. Marouf Tchakei 1-1. Tofauti ni kwamba Singida Big Stars wamepiga penalty mbili. What a fair play. Marouf Tchakei alishikilia ya maana kweli kweli, mithili ya mtu anayeshikilia kamba ya dufu. Kama unajua namna ambavyo kamba ya dufu huwa inaishikiliwa na kile kishimbio, ndivyo ambavyo amepiga Marouf Tchakei mkwaju huo wa penalty. Ni zamu ya Said Ntibazonkiza Saido, antibiotic co-top scorer wa NBC Premier League msimu uliopita wa 2022-23. Nini atafanya kwa mkwaju huu wa penalty? Ameshafunga nyingi na ameshakosa pia. Said Ntibazonkiza mpira unaenda kambani Simba katika penalty mbili ambazo anapiga Luis Jose Miquissone na Said Ntibazonkiza wamefanya kile kile. Zilizoteseka ni mbavu za Beno David Kakolanya. Wanaocheka ni mashabiki wa Simba, wanaolia kwa sasa ni mashabiki wa Singida Big Stars, wako nyuma kwa penalty moja. Ni Ali Salim tena golini, nyuma ya mpira ni kiungo zamani wa wachimba dhahabu Geita Gold Yusuf Kagoma. Simba 2 Singida Big Stars 1 kwenye mikwaju ya penalty. Anapiga hatua zake nyuma, macho yake kwenye mpira, anamwangalia kidogo mlinda mlango Kagoma. Akaambiwa kwamba kazi wameifanya, wameweza matokeo, lakini hawajanufaika Singida Big Stars kwa mpira wa Yusuf Kagoma. Anakosa penalty ya pili Singida Big Stars. Mzamiru Yassin Said Selemba mkwaju wa tatu wa penalty. Kwa sasa as it stands, Simba 2 Singida Big Stars 1. Macho ya Mzamiru Yassin yanamwangalia mwamuzi Amina Kiando, miguu yake inapiga hatua nyuma, akielekeza macho yake katika mpira kwa sasa, huku akiibia kumwangalia mlinda mlango Beno Kakolanya. Mzamiru Yassin Said Selemba Tanzania wanaangalia kuingilia ndani, lakini bado haijakwisha. Mzamiru Yasin Said anamtesa tena mlinda mlango Beno Kakolanya. Macho yaliangalia Mwakisano, lakini mguu ukaelekeza mpira mwanzange. Hakuna mlinda mlango Beno David Kakolanya.
Tofauti. Mpira Marongo, mwili wa Ali Salim ukakimbilia mtukuni.